Taharuki jana kwenye mtaa wangu wakati wa kuangalia mpira wa Simba. Basi dakika 90 ikatokea taharuki kwa nyuma, kuna baba akasema kwamba nyeti zangu hazipo. Watu wakaanza kupigana pale mlangoni, namna ya kupita, wengine wameumizwa, wengine wameanguka, watu wazee wazima nao wameumia. Akawa amevua shati ametupa pembeni, amevua viatu, analia sana. Tukamuuliza nini, akasema nyeti zangu zimepotea. Fika kituoni kufanya uchunguzi, kumcheki chini, mzigo upo.
Tumechukua hatua mbalimbali. Kilichopo ni kwamba watu wanaguswa, wanaume wanaguswa, akiguswa anasikia kama amepigwa shoti au mwili kusisimka, na nyeti zake, sehemu zake za siri zinapotea au zinakuwa ndogo kama za mtoto mdogo. Ndio tuhuma ambazo zipo. Lakini na hawa ambao wamekuja kuripoti kwetu tumewaona nyeti zipo. Nikimwambia anasema imeanza kurudi hapa. Sasa mimi ndo naiona, una mimi imeanza kurudi sasa hivi. Hawa ananiambia hii imekuwa ndogo. Sasa kubwa nani anaijua? Maana mimi ndo naiona hii.
Imani hizo ndio zinapelekea hayo yote. Mama zetu nyumbani wanashindwa kuruhusu waume zao waende kwenda kutafuta kipato, wakiwa na mashaka kwamba wakirudi jioni mzigo hautakuwepo. Tulaani vikali vitendo vinavyofanyika na baadhi ya wananchi wenzetu kujichukulia sheria mkononi, kuvamia baadhi ya wananchi wenzetu, kuwapiga na kuwasababishia madhara. Lakini tunalaani vitendo vya kujichukulia sheria mkononi vinavyosababisha au vilivyosababisha wananchi wenzetu kupoteza maisha. Ni jambo ambalo halikubaliki.